Andika somo letu, shinda kushindwa, kwa kumuomba Mungu akufadhili na kukusikizisha mahali ambapo umepoteza sauti ya kusikizishwa. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 20. Wafalme wa Pili sura ile ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 20. Nitasoma katika jina la Yesu. Fungua Biblia yako. Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa kwanza hadi ule wa 20. Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli, langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha ya mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini utakula. Basi walikuwepo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa tufe? Tukisema tutaingia mjini mnaja, nasi tutakufa humo, na tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko, ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kituo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakimbia, kungali bado wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kituo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, wakaingia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakaficha. Wakarudi wakaingia katika hema ya pili vile vile, wakachukua vitu wakaenda wakaficha. Mstari wa 9. Ndipo wakaambiana, mambo haya tufanyayo si mema. Leo ni siku ya habari njema, na sisi tunanyamaza, mkingoja hata kutakapopambazuka, madhara yatatupasa. Basi twende tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme. Wakaenda wakawaita mabawabu wa mji, wakawaambia, tulifika kituo cha Washami, na tazama, hapana mtu yoyote huko, wala sauti ya mtu, ila farasi wamefungwa na punda wamefungwa, na hema zao kama walivyoziacha. Na mabawabu wakawaita wakawaambia watu wa nyumba ya mfalme. Mstari wa 17. Naye mfalme akamweka yule akida ambaye alitegemea mkono wake awasimamie watu langoni, na watu wakamkanyaga langoni akafa, kama alivyosema yule mtu wa Mungu aliyenena hapo mfalme aliposhukia. Ikatukia kama vile yule mtu wa Mungu alivyomwambia mfalme, vipimo viwili vya shairi kwa shekeli na kipimo cha unga mzuri kwa shekeli, ndivyo vitakavyokuwa kesho panapo saa hii katika lango la Samaria. Na yule akida akamjibu mtu wa Mungu akasema, sasa tazama, kama Bwana angelifanya madirisha mbinguni, je, jambo hili litawezekana? Akasema, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini utakula. Ikampata hivyo hivyo, kwa kuwa watu walimkanyaga langoni, akafa. Inua mikono yako juu. Mtakatifu Mungu uliye mwema, hili ni neno la uzima, neno lenye kuinua mtu anayetaka kuinuka, neno lenye kuimarisha hatua za mtu anayetaka kupiga hatua. Bwana uliyemfadhili leo ukatufadhili. Bwana uliyemfadhili leo ukatufadhili. Bwana unayesikizisha watumishi wako leo, naomba utusikizishe kupitia neno hili Mungu, tukasikizishwe kupitia neno hili Mungu, tukasikizishwe kupitia neno hili Mungu, tukasikizishwe kiroho, tukasikizishwe kimwili, tukasikizishwe kibiashara, tukasikizishwe kindoa, tukasikizishwe kielimu, tukasikizishwe kihuduma, tukasikizishwe kivyeo, tukasikizishwe Tunaomba Bwana utusikizishe. Ni katika jina la Yesu Kristo, kila mmoja wetu aseme amina. Lengo la somo letu, andika, ni kumuomba Mungu atusikizishe chini ya msaada wake, ili tuwe na sauti mahali ambapo tulipoteza sauti. Lengo la somo ni kumuomba Mungu atusikizishe chini ya msaada wa Yesu Kristo, ili tuwe na sauti mahali ambapo tumepoteza sauti. Tumesoma Wafalme wa Pili sura ile ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 20. Mahali hapa kuna watu wawili. Mtu wa kwanza anaitwa Akida, mtu wa pili wanaitwa Wakoma wanne, mtu wa tatu anaitwa Nabii Elisha. Nabii Elisha alileta neno la Mungu kwenye lango la Samaria. Lango maana yake ni eneo lililobeba fursa za kiuchumi. Na sura hii ya 7 Wafalme wa Pili inaongelea habari za uchumi wa mji wa Samaria. Biblia inasema ndani ya mji wa Samaria kulikuwemo na njaa. Njaa maana yake uhitaji. Unaweza ukawa uhitaji wa fedha ni njaa. Unaweza ukawa ni uhitaji wa mali ni njaa. Kwa mtu yoyote mwenye uhitaji wa kitu fulani na hana, maana yake kwa lugha ya Biblia ana njaa. Bwana akamtuma Elisha aende kwenye lango la Samaria. Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa kwanza. Akasema, lisikieni neno la Bwana. Maana yake hao watu anawageuza wasisikilize njaa, bali walisikilize neno la Bwana. Elisha akawaambia, lisikieni neno la Bwana. Maana yake hata kuisikiliza njaa, hata kusikiliza sauti ya njaa, hata kusikiliza sauti ya mahitaji yako, msikilize Mungu kwanza. Akida alikataa kusikiliza. Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 2 akakataa kusikiliza. Lakini wakoma wanne walisikiliza neno la Bwana. Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 3, wa 4 na wa 5. Wakoma walisikiliza neno la Bwana, wakaacha kusikiliza njaa walionayo. Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 3 mpaka wa 5. Ili Mungu akufadhili na kukusikizisha mahali ambapo umepoteza kusikizishwa, zipo kanuni za kiimani zifuatazo. Kumbuka somo letu, shinda kushindwa, kwa kumuomba Mungu akufadhili na kukusikizisha mahali ambapo umepoteza sauti ya kusikizishwa. Sasa ili Mungu akufadhili na kukusikizisha, kuna kanuni zifuatazo. Kanuni ya kwanza, lazima kwenye lango lako la kule unakotaka kwenda, la kule unakotaka kuelekea, lazima pawepo na neno la Mungu linalokupa sauti ya Mungu ndani mwako, ili Mungu akufadhili na kukusikizisha. Kanuni ya kwanza, lazima kuwepo na neno la Mungu litakalokupa sauti ya Mungu ndani mwako. Wafalme wa Pili 7:1. Elisha akasema, lisikieni neno la Mungu. Kweli mna njaa, sikiliza neno la Mungu. Kweli mna mahitaji, sikiliza neno la Mungu. Ndani ya neno la Mungu kuna sauti ya neno. Neno la Mungu lina sauti. Ndani ya neno la Mungu kuna sauti. Kwa neno la Mungu lina sauti ndani yake. Watu wengi wanasikiliza neno, hawasikilizi sauti ya neno. Kuna tofauti ya kusikiliza neno na kusikiliza neno na sauti ya neno. Watu wengi wanasikiliza neno, hawasikilizi neno na sauti ya neno. Zaburi 119, neno lina sauti. Andika Zaburi 103 mstari wa 19 hadi 22, neno la Mungu lina sauti. Biblia inasema Bwana ameketi, Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni, na ufalme wake unavitawala vitu vyote. Muhimidini Bwana enyi malaika zake, nyinyi mlio hodari mtendao neno lake, mkisikiliza sauti ya neno lake. Mkisikiliza sauti ya neno lake. Kwa Zaburi anasema muhimidini Bwana enyi malaika zake, nyinyi mlio hodari mtendao neno lake, mkisikiliza sauti ya neno lake. Kwa neno la Mungu lina sauti. Kwa lazima uisikilize sauti ya neno la Mungu. Andika hivyo, lazima usikilize sauti ya neno la Mungu. Ukipoteza kusikiliza sauti ya neno la Mungu, fahamu umepoteza kusikilizishwa kwako.
Ukipoteza kusikiliza sauti ya neno la Mungu, fahamu kuwa umepoteza kusikilizwa kwako kiroho na kiuchumi. Ukipoteza kusikiliza sauti ya neno la Mungu, fahamu unakuwa umepoteza kusikilizwa kwako kiroho na kiuchumi. Watu wengi wanasikiliza neno, lakini hawasikilizi sauti ya neno. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 17 na wa 18. Waraka wa pili wa Petro, waraka wa pili wa Petro. Maana alipata kwa Mungu Baba heshima na utukufu hapo alipoletewa sauti iliyotoka katika utukufu wa Mungu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Na sauti hiyo sisi tuliisikia, ilitoka mbinguni tulipokuwa pamoja naye katika mlima ule mtakatifu. Biblia inasema hapa na kuthibitisha kwamba Yesu alisikia sauti ya neno. Kwa sauti ya neno ndiyo sauti ya Mungu. Kwa kitendo cha Yesu Kristo kuisikiliza sauti ya Mungu, Bwana akamfanya na yeye asikilizwe na watu. Ukiisikia sauti ya neno itafanya na wewe usikizishwe kwa watu. Mathayo 13:54. Wale wa Israeli wakasema, amepata wapi huyu hekima hii na uwezo huu? Walimshangaa Yesu katika kusema kwake, kwa sababu alisikizishwa. Wakasema, amepata wapi? Kwa si kila mtu anayehubiri, anayefundisha anasikizishwa, lakini Yesu alisikizishwa. Kwa tunapokwenda kuomba leo, lazima kumuomba Mungu akusikizishe. Lazima kumuomba Mungu akusikizishe. Inawezekana wewe unahutubia, ni mwanasiasa. Inawezekana wewe unatoa mihadhara, ni lecturer. Inawezekana wewe unaongea na wateja. Omba Mungu akusikizishe. Kama ni mfanyabiashara, una wateja wako unaongea nao, omba Mungu akusikizishe. Unapoongea na mtu mwingine, omba Mungu akusikizishe. Ni mwalimu unafundisha, omba Mungu akusikizishe kwa wanafunzi. Maana yake Bwana akuwekee kwenye kinywa chako maneno yenye hekima na maarifa zaidi ya maarifa. Tunaweza kuulizwa swali, mimi na wewe, tunavyojibu ni tofauti, hata kama majibu yanafanana. Kuna mmoja atasikizishwa zaidi ya mwingine. Kuna wewe, ili uwe na good performance, uwe na viwango vizuri, lazima umuombe Mungu akusikizishe. Kwa nini tuombe kusikizishwa? Wako wanadamu tunaofanya kazi nao, tunaokutana nao, wanaotumia nguvu za giza kusikizishwa. Kuna wanadamu wenzetu wanatumia uchawi, wanatumia uganga kufanya watu wengine wawasikilize. Wewe mtu wa Mungu lazima uombe Mungu kwanza, ili na wewe Mungu akuletee msaada wa kusikizishwa, kwa sababu wapinzani wako wanatumia uganga na uchawi. Wapi mchungaji? Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 9 hadi wa 11 utamuona mturutumbi mchawi. Andika Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 9 na wa 11, fungua tusome. Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 9 hadi wa 11. Na mtu mmoja jina lake Simoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi, sema uchawi, katika mji ule, akawashangaza watu wa Samaria. Kumbuka tumesoma Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 20, tunaongelea Samaria na hapa tunaongelea Samaria. Kwa hiyo Samaria hapa tunaiongelea. Narudia. Na mtu mmoja jina lake Simoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akawashangaza watu wa taifa la Samaria, akisema kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiliza, tangu mdogo hata mkubwa, wakisema mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu. Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Huyu Simoni katika taifa la Samaria, watu walimsikiliza kwa sababu alitumia uganga na uchawi. Kwa wale unaoshindana nao kwenye hotuba, wengine wana uganga, wengine wana wachawi wao. Unasimama kujieleza, we maneno yako yanakatika, ye maneno yake yanatiririka, kwa sababu kaomba mizimu na majini ya msikizishi. Simoni mchawi alitumia mfumo huo. Hapa tunamuona Simoni, watu wakamsikiliza kwa sababu alikuwa na ndumba. Kwa hapa kanisa unafundishwa, Omba Bwana akufadhili na kukusikizisha ili uwe na sauti mahali ambapo wachawi na waganga wamezima sauti yako. Kwa Samaria yote walimsikiliza Simoni mchawi. Wafanya biashara walimsikiliza, wakulima walimsikiliza, wafugaji walimsikiliza. Maana yake yeye ndiye aliyekuwa na sauti ya mwisho katika mji wa Samaria. Umepoteza point. Simoni mchawi ndiye aliyekuwa na sauti ya mwisho. Nani alale, nani ale, nani aolewe, nani asage rami. Alikuwa anaamua Simoni mchawi. Simoni mchawi kwa kutumia uganga na uchawi ndiye aliyekuwa na sauti katika mji wa Samaria au taifa la Samaria. Biblia ndivyo inavyosema. Watu wadogo kwa wakubwa walimsikiliza. Lakini hapo Matendo ya Mitume 8 tunamuona mtu wa Mungu Filipo. Filipo alipokwenda Samaria, Matendo ya Mitume 8 mstari wa 4 mpaka wa 8 tusome. Lakini wale waliotawanyika wakaenda huko na huko wakihubiri neno la Mungu. Filipo akateremkia akaingia mji wa Samaria. Kwa Filipo akaingia mji wa Samaria akahubiri Kristo. Mstari wa 6. Na makutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yaliyosemwa na Filipo. Watu walisikiliza nini? Walisikiliza nini? Walisikiliza neno, maneno. Kwa Filipo alisema neno, watu wakasikiliza maneno. Kwa mimi hapa ninasema neno, wewe unasikiliza maneno. Kwa ndani ya neno kuna maneno, ndiyo sauti. Andika, ndani ya neno kuna maneno. Kwa ninapotoa mafafanuzi, maana yake nafafanua neno, hiyo ni sauti ya neno. Kwa watu wakasikiliza maneno ya Filipo. Wale wale waliokuwa wanamsikiliza Simoni mchawi sasa wamegeuka wanamsikiliza Filipo. Na makutano kwa nia moja ya wapi? Ya Samaria. Wakasikiliza maneno yaliyosemwa na Filipo. Walipoyasikia na kuziona ishara alizokuwa akifanya, kwa maana pepo wachafu waliwatoka wengi waliokuwa wamepagawa, wakalia kwa sauti kuu, na watu wengi waliopooza na viwete wakaponywa. Ikawa furaha kubwa katika mji ule. Mstari wa 12, Matendo 8 mstari wa 12. Wakamsikiliza kwa maana, lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina la Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. 13. Na yeye Simoni mwenyewe mchawi naye aliamini akabatizwa, akashikamana na Filipo, akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa iliyotendeka. Kila mmoja aseme amina. Kwa Mungu akikusikizisha, wachawi na waganga wanaosumbua mji, wanaosumbua familia, wanaosumbua ndoa yako, wanaosumbua watoto wako, wanaosumbua kanisa, wote watageuka, watasema Yesu wako ni Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, kwa sababu wamekusikilia. Biblia inasema Simoni mchawi akaamini. Kwa lugha nyingine, Simoni mchawi akapoteza sauti aliyokuwa nayo juu ya watu, aliyokuwa nayo juu ya mji, aliyokuwa nayo kwenye uchumi, aliyokuwa nayo juu ya ndoa za watu, akaipoteza, ikahamia kwa Filipo. Ndivyo itakavyokuwa. Pokea sauti ya Bwana. Bwana akusikizishe. Waliokutesa wanapoteza sauti zao toka sasa. Narudia tena, Simoni mchawi akapoteza sauti. Na jioni ya leo wako waganga waliosumbua familia yenu, waliosumbua maisha yako, leo wanakwenda kupoteza sauti kwa jina la Yesu Kristo. Neno la Bwana ndilo litakalosimama kwa sauti yake. Aliye na imani aseme amina yenye afya. Simoni mchawi naye akaamini. Kwa leo nataka nikwambie, walikutesa kwa sababu kuwa na sauti ya neno. Bwana leo anakwenda kurejeshea ile sauti uliyoipoteza. Kile utakachosema ndicho kitakachofuatwa. Kwenye biashara watafata, kwenye huduma watafata, kwenye familia watafata, kwenye mtaa watafata, kwa sababu Bwana anakwenda kurejeshea sauti uliyoipoteza. Simoni mchawi akapoteza sauti, ndiye aliyekuwa bingwa akapoteza. Naye akasema, jamani, mimi sina sauti tena, twende kwa Filipo. Na jioni ya leo watakuja kwako. Jioni ya leo watakuja kwako. Nasema jioni ya leo watakuja kwako. Nasema jioni ya leo watakuja kwako. Anayeamini aseme amina, waje kwako. Kwa hapa unaweza ukaona umuhimu wa kuomba Mungu akufadhili na kukusikizisha.
Usiende hivi hivi, usiende hivi hivi, usiende hivi hivi. Bado hujanielewa, usiende hivi hivi. Kwa andika, sauti ya neno la Mungu ilizima sauti ya uchawi na uganga katika Samaria. Sauti ya neno la Mungu ikazima sauti ya uganga na uchawi. Zaburi 51:12. Zaburi 51:12. Shandaraba koriandaraba sairabosh. Zaburi 51:12. Biblia inasema, unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Tafsiri ya furaha maana yake nirejeshee sauti ya neno lako. Kwa anaposema nirejeshee furaha, maana yake nirejeshee sauti ya neno lako. Zaburi 119 mstari wa 24 na mstari wa 89. Zaburi 119 mstari wa 24 na mstari wa 89. Zaburi 119 anasema, shuhuda zako nazo ndizo furaha yangu na washauri wangu. Kwa ukitafuta tafsiri nyingine hapa anaposema shuhuda, maana yake sheria. Neno la Mungu ni sheria ya Mungu. Anasema, Bwana, neno lako lasimama imara mbinguni hata milele. Kwa anaposema furaha, maana yake anaongelea habari ya sheria za Mungu, na sheria ya Mungu ni neno lake. Kwa sheria zako ni furaha yangu, maana yake neno lako ni furaha yangu. Kwa leo tunapokwenda kuomba, tunamuomba Bwana aturejeshee sauti ya neno lake. Ndani ya sauti ya neno lake ndimo ilimo furaha. Kwa katika kuomba kwako, iwe asubuhi au jioni, omba Mungu akurejeshee sauti ya neno kwenye mfumo wa maisha yako. Ukiwa na sauti ya neno itafanya wengi wakusikilize. Ukiwa na sauti ya neno itafanya wengi wakusikilize kwenye sekta yako. Bwana atakuletea msaada toka juu ukusaidie kusikizishwa. Zaburi 20 mstari wa 2. Bwana atakuletea msaada toka juu upate kukusaidia kusikizishwa. Zaburi 20 mstari wa 2. Wakoma wanne walisikizishwa na Mungu. Wakoma wanne walisikizishwa na Mungu. Twende Wafalme wa Pili sura ya 7 tulikosoma kwenye maandiko yetu. Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari ule wa 8. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho, Biblia inasema kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha. Wakoma wanne walisikizishwa. Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 6. Kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Wakoma wanne walisikizishwa na Mungu. Hapa kilichosikizishwa sio wakoma. Hapa kilichosikizishwa sio wakoma, bali neno lake alilolituma kwenye lango la Samaria kupitia na mtumishi wake Nabii Elisha. Waliosikizishwa sio wakoma. Wengi mnajua waliosikizishwa ni wakoma. Hapana, Mungu alikuwa analisikizisha neno lake. Ndio maana wakoma walibaki na ukoma wao. Wao walibeba neno, walibeba sauti ya neno. Narudia, Mungu hakusikizisha wakoma, alisikizisha neno lake. Isaya 55:8-11. Bwana anasema, mawazo yenu si mawazo yangu, na njia zangu si njia zenu. Fungua Isaya 55. Fungua tupate Biblia. Mnaimba wimbo kishindo cha wakoma na kuambia wakoma hawakusikizishwa. Mungu alisikizisha neno. Kwa leo Mungu alisikizisha neno. Fungua Biblia uone neno linasemaje. Utadanganywa. Sasa kuimba nyimbo za wafu, kwa Yesu ni tambarare, hakuna mabonde, kumbe yapo. Kitana nayo unasema Mungu ameniacha. Sio kweli. Mabonde yapo na milima ipo. Siimbe kila pambio. Fungua Isaya 55 mstari wa 8 hadi wa 11. Biblia inasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Kwa maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinyeshe ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu. Halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyoyatuma. Wafalme wa Pili sura ya 7, angalia pale mstari wa kwanza. Elisha akasema, lisikieni neno la Mungu. Akida akakataa kusikiliza neno la Mungu. Wakoma wakasikiliza. Kwa sauti ya neno iko ndani ya neno. Neno la Mungu limebeba makusudi ndani yake. Unaposikiliza sauti ya neno, inakuwezesha wewe kujua kusudi la Mungu ndani ya neno hilo. Kwa hao wakoma wakalibeba neno. Kwa walipokuwa wanakwenda ni neno linakwenda. Nasema walipokuwa wanakwenda ni neno linakwenda. Hapo mwanzo kulikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu, naye neno akavaa mwili akaja kwetu, tukauona utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu tuliouona, tuliliona neno. Kwa wale wakoma hawaendi kwa ukoma wao, wanakwenda kwa neno lile. Kwa hapa ninapohubiri, sihubiri mimi, linahubiri neno. Kwa lile neno ambalo Mungu amenipa ndilo liko mbele yako sasa, linahubiri. Kwa ndani yake limebeba makusudi. Lakini kama ni neno ndio linataka lisikike leo, niko hapa nasikiliza neno. Yeremia 1:12. Bwana anasema analiangalia neno lake. Bwana analiangalia neno lake apate kulitimiza. Kwa neno lile ndilo analoliangalia. Kwa wale wakoma wakabeba neno, wakabeba sauti ya neno, ikawapa kusikizishwa. Andika. Ukipoteza sauti ya neno na ukashika neno pasipo sauti ya neno, hautasikilizwa. Hautasikilizwa wala kusikizishwa. Kuna watu wengi wanajua maandiko lakini hawasikizishwi kwa sababu hawana sauti ya neno. Kwa hiyo ukipoteza sauti ya neno, unakuwa umepoteza kesho yako. Eneo hili unahitaji utulivu sana, kumwomba Mungu akufadhili ili uwe na sauti ya neno. Wakoma walibeba sauti ya neno, na ukitaka kujua ni sauti ya neno, wakoma hawakukisikia kishindo. Kishindo kilisikiwa na maadui. Andika, wakoma kama wakoma hawajui habari ya kishindo. Wao waliendelea kutembea kama wao, wanatembea na vigutu. Wale maadui kule wanasikia sauti ya ngurumo, sauti ya magari, sauti ya farasi, sauti ya mizinga. Wakoma hawana habari kama wao ni mizinga. Soma Biblia. Biblia inasema Bwana aliwasikizisha ule mwenendo wa wakoma ule. Wale maadui ndio walikuwa wanasikia. Kumbe hao jamaa wanatembea na vigutu vyao. Ni wale wale wakoma. Ukiwauliza wale wakoma wanne kwamba wana kishindo, watakushangaa kishindo kipi? Hawajawahi kusikia kishindo wakoma. Kilikuwa kiwahusu. Naandika hivi, kishindo cha wakoma si kwa ajili ya wakoma, ni kwa ajili ya kufukuza maadui. Na kishindo chako sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya maadui zako wakimbie. Usije ukakaa ukaomba Mungu naomba kishindo, kwamba utaondoka ukiwa na kanyaga na unasikia ti ti. Hiyo ni silaha ya kufukuza maadui. Ndio maana kuanzia leo kuna watu wataanza kuita mchawi, kwa sababu watasikia vitu ambavyo hawajawahi kusikia kutoka kwako. Utaomba hapa kule watalipuka, utaomba hapa kule Mwanza watalipuka, utaomba hapa Iringa watazimia. Kwa nini? Bwana atapeleka kishindo wakati we ni yule yule. Kuna watu watakuuliza leo umeenda wapi? Kwa nini? Kuna kishindo. Nisikilize, eza unaamini ama uamini, leo kuna kishindo. Na ninakwambia katika jina la Yesu, tutaomba kishindo kitakwenda. Uhitaji wewe kusikia kishindo, wewe omba kusikizishwa. Ni dada yule yule, ni kaka yule yule, ni baba yule yule, ni bosi yule yule, sasa anasikizishwa. Kuna watu watakuuliza umeenda kwa mganga wapi? Kwa sababu walishazima sauti, sauti yake inarudi. Kwa naomba usome Biblia kama ilivyoandikwa. Wakoma hawakukisikia kishindo, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami. Wakoma wanapotembea, neno linatembea. Wale ambao ni maadui wa neno wakaanza kusikia kivumo. Mkoma aliendelea na safari yake. Maombi ya leo hayakubadilishi urefu wala rangi, ila yatakufanya usikizishwe. Kuna dada mmoja aliwahi kunifuata, mchungaji, naomba uniombee nirefuke. Nikaambiwa leo nakurefusha kiroho, uanze kuona mbali, kielimu uone mbali, kibiashara uone mbali, kindoa uone mbali, lakini kimo ni kile kile. Kwa wakoma walibaki ni wakoma, lakini mienendo yao iliboreshwa. Na leo Bwana aboreshe visigino vyako, aviwekee sauti, awekee sauti. Utakapokanyaga wasikie tumekanyagwa.
Kuna watu watalalamika leo umewakanyaga. Usiwaulize wapi, waambie huu ni mkanyago mtakatifu. Nasema hivi, kuna watu watalalamika umewakanyaga, usishangae. Leo nyayo zako zitawekewa nguvu ambayo sio ya kawaida. Ukikanyaga hatua moja kishindo, hatua ya pili kishindo, hatua ya tatu kishindo. Wachawi, waganga watakanyagwa, watapondwa pondwa chini ya nyayo za miguu yako. Walikushika nyayo, leo tunawashika shingo zao. Omba sauti ya Bwana ikusikizishe. Kanuni ya pili, kanuni ya pili, kanuni ya pili, tunaendelea. Sema, hey Bwana Yesu, ninaomba unirejeshe sauti, sauti ya neno iwe ndani mwangu, sauti ya neno lako iwe sauti yangu. Kuanzia leo nisiwe mimi ninayesema, bali wewe useme ndani mwangu. Makofi ya shangwe na vigeregere. Fungua Mathayo 10. Fungua Mathayo 10 kwanza, uone Mungu anavyoweza kuboresha maneno ya kinywa chako. Fungua Mathayo 10 kwanza, mstari wa 19. Anasema, lakini hapo watakapowapeleka msifikiri fikiri jinsi mtakavyosema, maana mtapewa saa ile ile mtakavyosema. Inua mikono yako, sema, e Bwana, nipe usemi, niseme unachotaka niseme, nisiseme ninachotaka kusema. Leo hii ponya kinywa changu, nipe uwezo wa kusema sawasawa na upako wako ndani ya neno ulionipa kwenye mlango wa sekta yangu. Unakwenda kuhutubia, omba usemi. Unakwenda kufundisha, omba usemi. Unakwenda kuhubiri, omba usemi. Unakwenda kuimba, omba usemi. Usikizishwe. Wakoma wakasikizishwa. Anayesikia ni yule aliyewekwa kusikiliza. Mimi nikimaliza kuhubiri inabidi niende kumsikiliza mchungaji Katunzi alichokuwa anafundisha leo. Kuna vitu nasema hapa sinavyo pale. Kuna vingine vinakuja hapo hapo. Nikienda kusikiliza, namsikiliza Mungu alivyokuwa anasema kwa kinywa cha mchungaji Katunzi, naandika upya. Kuna vitu Mungu anavishusha pale pale unapokuwa unaongea, pale pale unapokuwa unafundisha, pale pale unapokuwa unahubiri, wakati unajiandaa ukuwa navyo. Anasema nitawapa cha kusema. Muombe Mungu cha kusema. Muombe Mungu cha kusema. Kanuni ya pili itakayofanya Bwana akufadhili, ili Mungu akufadhili na kukusikizisha, lazima ndani mwako uwe na imani kipawa. Uwe na imani kipawa. Imani kipawa, ili igeuze mtazamo wako wa kawaida wa kiimani uliokufanya upoteze sauti ya kusikizishwa. Imani kipawa inageuza mtazamo wako wa ordinary faith, imani ya kawaida uliyokuwa nayo, mtazamo wako wa kiimani uliokufanya upoteze sauti ya kusikizishwa. Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 3 hadi wa 7. Wakoma hawa wanne waliposikia neno la Bwana pale kwenye lango la Samaria, wakasikia ile sauti ya neno, ikawafanya wafanye kikao. Kabla ya neno walikuwa wana mjadala, wakaambiana wao kwa wao, wakasema, tukiingia mjini mna njaa, nasi tutafia humo, na tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Wale ambao sio wakoma, mfalme na majeshi yake wanaogopa majeshi ya Washami, wamejifungia kwenye ngome. Lakini baada ya lile neno la Mungu likazalisha kitu cha pili kwa wakoma, imani kipawa. Imani kipawa ni nini? Ni imani yenye uwezesho wa kimungu kiutendaji. Imani kipawa ni imani yenye uwezesho. Watu wengi wana imani ya kawaida, wanamwamini Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yao. Hiyo ni imani ya kawaida. Imani kipawa ni gifted faith, imani ambayo ina na karama na vipawa ndani. Filipo hakuwa na imani ya kawaida, alikuwa na imani kipawa. Anahubiri, anafanya na miujiza. Hiyo ni imani kipawa. Kuna wanaohubiri neno la Mungu wanaishia hapo hapo. Kwa hawa wakoma wakaingiwa na imani kipawa. Imani hii kipawa ni imani isiyoshindwa na chochote. Yenyewe hakuna, haina neno, haiwezekani. Narudia, imani kipawa Ni imani ambayo haina neno haiwezekani. Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Imani kipawa haiangalii mazingira ya ukoma. Imani kipawa haiangalii mazingira ya elimu. Imani kipawa haiangalii mazingira ya kimo wala mazingira ya umaskini. Umeviacha vitu vya msingi. Imani kipawa haiangalii mazingira ya elimu kwamba sijasoma, no. Imani kipawa haiangalii mazingira ya mtaji, sina mtaji. Imani kipawa haiangalii urefu wa mtu wala kimo cha mtu. Imani kipawa haina godfather, haina kumtegemea mwanadamu akufadhili. Kwa imani kipawa ni wewe na Mungu. Imani kipawa ni wewe na Mungu. Imani kipawa haina vikao vya kutiana moyo. Imani kipawa haina vikao vya kuulizana tuende ama tusiende. Wakoma hawa kwa mujibu wa Biblia ni watu waliokataliwa. Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia. Walisikia sauti ya neno. Warumi 10:17. Imani chanzo chake ni kusikia. Katika Israeli mtu mwenye ukoma alitengwa, hakuruhusiwa kuchangamana na watu wengine, na alikaa kwenye nyumba yake mwenyewe na kuwekwa kwenye malango ya nje. Mambo ya Walawi 15:45 hadi 46. Mtu mwenye ukoma, ngoja nikusomee. Aliambiwa atembee barabarani anaimba, mimi ni najisi, mimi ni najisi, mimi ni najisi, mimi ni najisi. Ndiyo maneno waliokuwa nakiri. Mambo ya Walawi 13 mstari wa 45 na 46. Kisha mwenye ukoma aliye na pigo ndani yake, nguo zake zitararuliwa na nywele za kichwa chake zitaachwa wazi, naye atafunika mdomo wake wa juu, naye atapiga kelele, ni najisi, ni najisi. Siku zote ambazo pigo li ndani yake, yeye atakuwa unajisi, yeye ni najisi, atakaa peke yake, makazi yake yatakuwa nje ya malango. Kwa hawa watu wenye ukoma walivaa nguo zilizoraruliwa, wala nywele zao hazikuchanwa, lakini waliambiwa kila wanakopita waseme wao ni wanajisi. Lakini waliposikia neno na sauti ya neno hawakuangalia unajisi wao. Narudia tena, waliposikia neno hawakuangalia tena unajisi wao, waliangalia neno la Mungu iliyoletwa kwenye lango lao. Kwa wakoma wanne hawa hawakuwa na sauti katika mfumo wa maisha yao kutokana na ukoma wao, maana yake walishapoteza hope. Lakini waliposikia sauti ya neno la Mungu wakapokea imani kipawa ambaye iligeuza ukiri wao wa kiimani. Sauti ya neno inageuza ukiri wa mtu. Kwa neno likija kwako na ukasikia sauti ya neno, mtazamo wako utabadilika, fikira zako zitabadilika, mawazo yako yatabadilika. Badala ya kusema siyawezi, utasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Imani kipawa alikuwa nayo Ibrahim. Waebrania 11:8-12. Biblia inasema kwa imani Ibrahim alipoitwa akaisikia sauti ya neno la Bwana iliyomuita, akatoka wakati ajui anakokwenda. Biblia inasema kwa sababu alimwamini yule aliyesema kwamba aweza kuyatimiza yote aliyoyasema. Bwana alimwambia Ibrahim toka, akatoka. Wakoma wakatoka langoni. Waliposikia sauti ya neno ikawapa imani. Kutoka ni imani, kutoka ni imani, kutoka ni imani. Wafalme wa pili sura ya 7 mstari wa 5. Basi wakaondoka. Watu gani? Wenye ukoma. Inawezekana mama, baba, umekuwa na tabu zile zile kwa sababu hujachukua hatua ya kuondoka. Pale kwenye lango la Samaria kulikuwepo na neno, haikuwepo chakula. Chakula kilikuwa kwenye kambi ya Washami. Bwana anapolileta neno, maana yake likupe miguu, maana yake likupe hatua za kiimani za kwenda. Kwa bahati mbaya watu wengi wanalisikiliza neno lakini hawasikilizi maelekezo ya neno. Neno linasema kesho chakula kitauzwa hapa kwenye mlango wa Samaria. Swali la pili, chakula kiko wapi? Kwa Bwana akisema nitakubariki, swali la pili, baraka ziko wapi? Bwana akisema nitakuinua, ngazi ya kuinukia iko wapi? Kwa Bwana anaweza katamka neno moja, mwanangu nitakuinua, alafu naona kaa pale pale umekaa. Lazima uelewe Mungu anaposema kuinua, kuna mfumo ulikushusha, ndiko unatakiwa uende ukainukie huko. Kwa unaona wakoma wanatoka. Kitendo cha wakoma kutoka, kitendo cha kutoka, walikuwa wanaenda wapi? Kwenye kambi ya chakula. Na wewe toka, nenda kwenye kambi ya biashara. Toka nenda kwenye kambi ya kilimo. Toka nenda sokoni.
Toka nenda shuleni, toka nenda kwenye mifumo iliyobeba vitu ambavyo unavihitaji, unaviona viko kule, nenda huko huko. Hautaenda wewe, Mungu atakusikizisha. Wangeendelea na kukiri ukiri wa imani kwamba kesho tunakula kwa jina la Bwana, wanazunguka pale pale mwanangu mpaka asubuhi, wangekula vumbi. Imani kipawa inakupa uwezo wa kwenda ambako singeenda kwa hali ya kawaida. Narudia tena, imani kipawa inakupa uwezo wa kwenda ambako singeenda kwa hali ya kawaida. Ukikosa imani kipawa ni sawasawa na kutokuwa na imani. Hakikisha imani yako inakuwa empowered, inakuwa na kipawa. Bwana anasema Zaburi 22 atakuletea msaada kwenye nini? Kwenye imani. Kwa imani kipawa ndiye anayepokea msaada. Luka 17:5 wanafunzi wa Yesu wakamwambia mwalimu, tunaomba tuongezee imani. Luka 17:5 wakamwambia Yesu tuongezee imani. Kwani hawakuwa na imani? Kwani walikuwa wanataka imani ya pili? Maana yake tunataka utuongezee kipawa. Una imani lakini ni butu. Una imani lakini ni butu. Wakaomba waongezewe imani. Maana yake imani yao iwe na kipawa. Walikuwa na imani ya kawaida, imani ya kumkiri Bwana, lakini walipoona wanapwaya wakamwambia Mungu tuongezee imani. Maana yake unaomba Mungu akupe ability to do, uwezesho wa kufanya, uwezesho wa kutenda, uwezesho wa kumiliki kiimani. Unamuomba Mungu anakupa. Kumbukumbu la Torati 8:18 anasema mimi ni Mungu nikupaye nguvu. Kwa lugha ya Kiingereza si nguvu kama power, anasema anakupa ability to do, uwezesho wa kufanya. Kwa hapa anaposema mimi ni Mungu nikupaye nguvu za kupata utajiri, kwa Kiingereza anasema yeye ni Mungu anayekupa ability to do, maana yake anakuwezesha kufanya. Kwa wakoma walipokea imani yenye kipawa, wakachukua hatua ya kwenda, Bwana akaisikizisha imani yao wakati wanaenda. Hujanielewa? Mungu alisikizisha imani wakati wanaenda, sio wakati wamekaa wanajadili. Walipoondoka kwa imani, Mungu akaanza kuwasikizisha. Kila hatua wanayoenda wanasikizishwa. Wakienda Kariakoo wanasikizishwa, wakienda Mbeya wanasikizishwa, wakienda Iringa wanasikizishwa, wakienda kwenye biashara wanasikizishwa. Kila walipokwenda walisikizishwa kwa sababu walichukua hatua. Na wewe ukitaka Mungu akusikizishe, chukua hatua. Ukikaa umeganda, subiri kufa. Ukikaa umejigandisha, subiri kufa. Imani kipawa haitaki ukae, inataka utende. Imani pasipo matendo imekufa. Kwa kuna Wakristo wengi wamekufa kwa imani. Wana imani zilizokufa, our practice. Kumbukumbu la Torati 28:1-12. Utakapoisikia sauti ya neno, sauti ya Bwana Mungu wako, maana yako utakaposikiliza neno, sauti ya neno na kutenda, imani kipawa. Na kutenda ndiyo imani kipawa, sawa sawa na neno ulilolisikia. Bwana anasema nitakubariki utokapo, nitakubariki uingiapo. Narudia tena, Bwana anasema atakubariki utokapo, atakubariki uingiapo. Kumbe lazima utoke na lazima uingie. Ili usikizishwe lazima utoke. Unapotoka unasikizishwa na unapoingia unasikizishwa. Haujatoka ni yeye yule wa mwaka 47. Kumbukumbu ya Torati 28, sio mimi. Nitakubariki utokapo, maana yake nitakusikizisha unapotoka, nitakusikizisha unakokwenda. Kwa wajibu wako na wajibu wangu ni kutoka na kwenda wapi ambako Mungu amesema uende. Mpe Bwana makofi. Inua mikono yako juu. Sema, "Ee Bwana Yesu, nipe hatua ya kiimani, nitoke niende. Wewe visigino, kuanzia leo utaenda unapotakiwa kwenda, utakanyaga unapotakiwa kukanyaga, utaingia unapotakiwa kuingia, utapanda unapotakiwa kupanda. Kwa jina la Yesu, wewe visigino vyangu na kuondolea zuio la kwenda na kuingia. Kila nitakapokanyaga kwa nyayo zangu, kuanzia leo, kuanzia leo, wewe nyayo unasikizishwa sawa sawa na neno la Bwana. Nikikanyaga, Bwana amekanyaga. Nikiingia, Bwana ameingia. Nikitoka, Bwana ametoka. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigeregere. Kanuni ya tatu, Bwana atakapokufanikisha, Bwana atakapofanikisha hatua zako, hakikisha upotezi lengo.
Neno la Mungu aliloleta kwako lina lengo. Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 8. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, wakaingia katika hema moja, wakala na kunywa. Wakoma walitoka kwenye lango la Samaria kwenda kwenye kambi au kwenye kituo cha Washami. Walikuwa wanafuata nini? Walikuwa wanafuata nini? Walikuwa wanafuata nini? Walipofika walikuta nini? Wakafanyaje? Kwa lengo ilikuwa ni kufuata chakula. Kwa walipofika kwenye kituo wakakuta chakula, wakakaa, wakala, wakanywa. Sasa watu wengine Mungu anapowafanikisha, wakishafika kule wanapoteza lengo. Wewe umeambiwa nenda kwenye kambi ya Washami kuna chakula, kale. Kama Bwana amekupa kazi, jua kwa nini amekupeleka kwenye kazi hiyo. Mengine uliyokuta kuachana nayo. Biblia inasema wazi wazi, ukiona mafanikio yoyote yanakuondoa kwenye lengo la kuabudu Mungu, jua mwisho wa anguko lako umefika. Andika, ukiona mafanikio yanakuondoa kwenye lengo la kumwabudu Mungu, umekufa. Watu wengi wakifanikiwa wanapoteza lengo. Akifika kula na kula mpaka anavembewa. Hawa wakoma wanne walipofika wakara, walifuata chakula. Kumbukumbu la Torati 8:1-18. Usipoteze lengo. Bwana anasema utakapokuwa umefanikiwa, umejenga nyumba nzuri na ukaa humo ndani, moyo wako usije ukatukuka ukamsahau Bwana Mungu wako. Leo watu wengi wakishapata chakula na ibada wanaacha. Mtu alikuwa mwaminifu katika ibada, ghafla unashangaa anapunguza ibada, anajifanya yuko busy, kumbe hamna lolote, viera vimemtembelea. Alikuwa ni mwana maombi motomoto anakesha, sasa hawezi kukesha, anakula milo 8 tumbo ndi. Kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 14 hadi wa 19. Kanisa la Laodikia lilipoteza uaminifu wake kwa sababu ya mafanikio. Wanamwambia Mungu, sisi ni matajiri, hatuhitaji kitu chochote. Ukiona mafanikio ya kimungu yanakuondoa kwa Mungu, fahamu anguko lako liko mlangoni. Mimi nimeanza kukesha toka mwaka 91, 1991 mpaka leo nakesha. Ukiona Ijumaa mimi sipo kwenye maombi, jua nimesafiri. Sijawahi kulala mimi Ijumaa toka mwaka 91. Nimeokoka, tunakesha nyumbani kwa mchungaji wetu Sengerema kule Sebleni, tunakesha. Miaka inayokwenda tupo kwenye maombi mpaka leo. Pamoja na uaskofu huu ninakesha. Lakini wewe ukitembelewa shilingi 200 tu basi unalala mguu juu kabisa. Tajiri wewe, tajiri wewe, tangu lini ukawa tajiri? Nakesha. Jumaa ukija hapa nipo, Jumamosi nipo, leo ndo narudi nyumbani. Si kwa mimi bwege, ninashikilia pindo la vazi. Biblia inasema siri za Bwana ziko kwa wamchao. Kama Mungu alikufanikisha kwenye engo fulani, usiache hiyo engo. Kama ulikuwa unakesha kama mimi ukafanikiwa, usiache. Kama ulikuwa unafanya huduma nyingine ukamuona Bwana kupitia huduma hii anakubariki, huduma yako usiache. Sio lazima ukeshe kama mimi, usiniige ukaja kufa. Mind your business. Mimi naongea kwangu bwana. Kwa mimi watu wao wanielewi. Mimi ni kama shemasi, ni kama mzee wa kanisa. Nimezoea kufanya kazi mwenyewe. Unaweza kusema baba askofu atembee mwendo wa pole. Mimi sina mwendo wa pole, na mwendo wa haraka tu. Usiku hapa saa 4 na dakika 15 mpaka saa 12 nilikuwa peke yangu humu ndani na Yesu wa Nazareti. Wala sihitaji mtu mwingine. Najihitaji kujijua nafanya nini. Nimeandika, nimesoma, nikaenda ndani, nikaandika, nikatoka nje, nikaomba, nikarudi ndani, nikarudi, nikaenda ndani, nikaandika mpaka asubuhi. Lakini najaribu kukwambia kwa nini nisiseme mimi nimefanikiwa, mimi nimefanikiwa, nikarari. Mimi siwezi. Na wewe tengeneza mfumo wa kiroho utakao kusaidia. Usile ukavimbewa. Ukiona baraka zinakulewesha, wafa, wafa. Analiambia kanisa la Efeso, umeacha upendo wako wa kwanza. Kanisa la Efeso lilipofanikiwa likaacha upendo, likafa, halipo. Ukienda Uturuki, yale makanisa 7, hakuna kanisa, kuna magofu. Why? Walipoteza kitu cha Mungu. Wengine walijivuna walipopata dhahabu, wengine walijivuna walipopata fedha, wakasema hatukuhitaji Mungu. Wakoma walipofika kwenye kituo, Biblia inasema wakara, na maandiko yameweka mkato, hajasema wakavembewa, wakara tu. Bwana akikupa chakula kula, lakini usivimbewe. Usilewe mafanikio, usilewe fedha, usilewe chakula. Katika chakula unachokula usimdhihaki Mungu, bali mtukuze Mungu. Katika chakula unachokula, katika mafanikio, katika mapato yako, usimdhihaki Mungu. Wagalatia sura ya 6 anasema Mungu hazihakiwi. Bwana Mungu hazihakiwi. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Wewe dada uliolewa ukiwa unafanya huduma, usiache huduma. Wewe kaka ulionekana kwenye huduma, huyo mama akakupata, endelea na huduma pamoja na kupatwa na huyo mama. Lakini Mtu anakuambia mimi nimeoa, mimi nimeoa. Nani ambaye hajaoa? Kama ndoa ni ulevi, umepoteza Mungu. Subiri sinema. Wakoma wakara hawakupoteza lengo. Nimetoa mfano nikasema ukimuona simba anawinda, akianza kumfukuza nyumbu au swara, anafukuza yule yule. Hata mwingine angejitupa chini, ageuki yule aliyemlenga mpaka ampate. Si ndivyo jamani? Hata akimkosa ndiye anaanza kujipanga upya kuangalia vinyumbu vingine kama vipo. Maana yake simba hufanikiwa kwa sababu analenga malengo. Na wewe ili ufanikiwe lazima uwe na focus. Ukipoteza shabaha, huna unakokwenda. Ukila ukashiba, ukila ukanywa, usipoteze lengo. Siongelei chakula ugali, naongelea mafanikio yasikulevye mpaka ukamtapika Mungu. Una cheo, Mungu akupandisha kazini kwako, wewe ndio bosi, kanisani mtumishi wa Mungu. Si ukasema mimi ni manager, mimi mkurugenzi, siwezi kudeki choo, au siwezi kupanga kiti, siwezi kupangusa kiti, siwezi kufagia kanisa. Unamdengulia Mungu namna hii. Sisi wote ni watumishi wa Mungu, tutendewe kama alivyonena, tutendewe kama alivyonena. Daudi akamwomba Bwana, akamwambia Bwana, naomba usinipe chakula kingi wala usinipe kichache, nisije nikashiba sana nikakuasi, nisije nikawa na maskini sana nikaiba. Na wewe inua mikono tuombe maombi haya. Sema, Bwana, usinipe chakula kingi mpaka nikaasi, wala usinipe umaskini mpaka nikakufuru. Bwana, nipe kwa kipimo unachoona kinanistahili, ili katika kipimo hicho ni kuabudu wewe, ni kuishie wewe mpaka mwisho. Selemani alipofanikiwa akaongeza nyumba ndogo 300, akawa na wanawake 1000. Baba wakamkengeusha. Kila mwanamke aliyekuja alikuwa anakuja na mzimu mmoja mmoja. Kwa Selemani alikuwa na mizimu 1000. Kasome Biblia. Akaijengea miungu ya wake zake vijumba, Kemosh, Bahari Peori. Yani aliabudu kila aina ya mungu unayemjua, ili mradi kuna binti mloemba kule. Mafanikio ya Sulemani yakamuingiza kwenye moto. Mwisho akaandika kitabu cha Mhubiri, mambo yote ni ubatili na kujirisha upepo. Kwa wewe baba, mama ulioko hapa, usiwe kama Sulemani. Mungu amekufanikisha. Ukiwa na huyo mama, endelea nayo, usiongeze wa pili. Mungu amekufanikisha. Ukiwa na huyo baba, endelea nayo, usiende kutafuta chikibobu. Kuna watu wengine wakifanikiwa macho yao yanaanza kwenda kama wanadegedege. Hatulii, macho degedege dege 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 dege, kisa na hela. Anataka alale na kila mtu. Don't be degedeges. Mafanikio ni mazuri sana kwa mtu wa Mungu, lakini omba Mungu akupe kiasi. Self control. Usitawaliwe na mandazi na vitumbua. Usiende mbio kwa sababu wafanyabiashara wenzako wanakwenda mbio na unaenda mbio. Watu wanaenda night club na umeokoka unaenda night club. How unaendaje night club umeokoka? Night club, night club, club ya usiku. Mungu wa usiku, Mungu giza ndio tunakumwabudu kule. Nasema tu mimi nakwenda nitakuwa nakunywa soda. Night club unakunywa soda night club. Kwamba kule ndio kuna mipango ya mataikuni ya kupanga biashara kubwa kubwa kwenye night club. Sieri uiache hiyo biashara. Nasema sieri uiache hiyo biashara. Sio kila kijiwe ni kijiwe chako. Sio kila kijiwe ni kijiwe chako. Sio kila biashara ni biashara yako. Nyingine biashara ya giza, acha, acha tamaa kufanya kila biashara. Ndiko mnakopotelea kwenye night club, nakaa kwenye vikao vya giza. Eti unapanga mipango. Kasome Zaburi moja inasemaje? Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri na kuketi kwenye baraza la wasio haki. Zaburi moja tusome. Maana hapa nisipowakumbusha kuna watu mnafagiwa, mnazolewa, kuna zoazoa ya kiroho, unazolewa tu na kwenda kisa umepigwa begani kwa Kiingereza. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, sema amina. Wala kuketi barazani pa wenye mizaha, sema amina. Bali sheria ya Bwana ndiyo mpendezayo, na sheria yake uitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Kwa ni marufuku Mkristo, mtu wa Mungu, kwenda kwenye vijiwe vya mashetani. Mungu anasema na wewe, yuko mtu unaenda night club hapa, Mungu amekuona, tengeneza njia yako haraka sana, you are going to die. Yuko mtu unaenda night club hapa, upo unaenda night club na umeokoka, Kristo amebatizwa, mwingine mpaka kipaimara, lakini unadaka kila kitu. Ili Mungu akusikizishe, jiwekee akiba ya kiuchumi, usile vyote. Jiwekee akiba ya kiuchumi, usile vyote, wala usitapanye mapato ambayo Mungu anayapitisha kwenye mikono yako. Sasa jiwekee akiba, usile vyote, wala usitapanye mapato yako ambayo Mungu anayapitisha kwenye mikono yako. Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 8. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, wakaingia katika hema moja, wakala na kunywa mkato, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, Wakaenda wakaficha. Wakaingia katika hema ya pili vile vile, wakachukua vitu wakaenda wakaficha. Neno kuficha maana yake kuweka akiba. Andika neno kuficha maana yake kuweka akiba. Kwa hawa wakoma wanne walienda wakala, wakanywa, kisha wakaweka akiba. Chakula ambacho Mungu anakupa leo, mapato, sio kwa ajili ya leo tu. Andika, mapato Mungu anayokupa leo sio kwa ajili ya leo tu. Chakula unachopewa sasa sio kwa ajili ya leo tu. Ndani ya chakula chako cha leo kuna na chakula cha kesho. Kwa hakikisha unapokula na kunywa, weka akiba ya kesho. Kwa hawa wakoma wakaficha dhahabu, wakaficha fedha na mali nyingine, maana yake wakaweka akiba. Kwa Mungu anapokulisha leo sio kwa ajili ya leo, anakulisha leo kwa ajili ya kesho. Andika maneno hayo. Mungu anapokulisha leo, hakulishi leo, anakulisha na kwa ajili ya kesho. Fungu unalopata leo, mshahara unaopata leo, biashara unayopata leo, faida unayopata leo, ndani yake kuna kesho yako. Don't misuse. Wafalme wa Kwanza 19:4 mpaka 8. Bwana akamwambia Eliya Mtishbi, inuka ule. Akainuka akala akalala. Wafalme wa Pili 19 kwenye kuweka akiba, mstari wa 4 hadi wa 8, utamuona Eliya Mtishbi. Kipindi hiki amechoka nyanga nyanga, kapoteza mwelekeo wa utumishi wake, anamuomba Mungu afe. Mungu alichokifanya hakumuua. Mwambie nako sifi, Mungu hakumuua. Bwana akamletea chakula. Na leo Bwana akuletea chakula, Bwana akuletea mapato, Bwana akukumbuke leo. Akamletea chakula. Sema amen. Eliya akaambiwa inuka ule, akainuka. Wakati anainuka anakuta mkate na gudulia la maji. Akala, akanywa, akalala. Chakula cha siku. Akalala, akaamshwa tena. Eliya, inuka ule. Chakula cha pili kina masharti. Akaambiwa inuka ule unywe, maana safari iliyoko mbele yako ni ndefu mno. Biblia inasema akainuka, akala, akaenda kwa nguvu ya chakula kile siku ngapi? 40. Kwa chakula cha kwanza ni chakula kwa ajili ya mkate wa kila siku. Chakula cha pili ni chakula cha akiba. Kwa kwenye chakula chako, kwenye menyu, kwenye mshahara wako, kwenye mapato yako, kuna daily bread na kuna akiba. Hujaandika hapa, hatukubaliani nayo. Kwenye chakula chako, kwenye mapato. Usiwaze ugali, cha mambo ya ugali. Huwezi ukatembea na ugali siku 40 bwana, hamjashtuka na nyinyi bwana. Huwezi kukaa na ugali siku 40 tumboni. Ndugu kashako. Huu ni uwezesho, ni ufadhili, ni God's favor. Unaelewa vizuri? Kwa chakula cha kwanza, inuka ule, akala karara. Kuna watu mna mapato ya kula kulala. Kuna mtu hapa kila siku ukicha asubuhi ndio unajua unakula nini. Yaani kila siku wewe unaemea, kila siku unaemea, kila siku unaemea, kila siku unaemea, una maisha hayo ya kuemea kila siku. Hata nikienda kwenye debe lako la unga, hakuna kitu mle ndani. Chupa ya mafuta hakuna, huna kitunguu na nyanya, huna pilipili manga wala hoho ya kesho huna. Kukicha ndo na wewe unajua leo Bwana atende. Bwana anakwenda kuondoa kwenye uchumi huo. Eliya akainuka, akala, akalala. Ni aina ya uchumi wa mkate wa kila siku, daily bread. Ukiumwa wewe umekufa, sababu huna chakula cha ziada. Nguvu yako kutoka kwako ndo kula kwako. Haujatoka, mbingu inakuita na kuombea Mungu akutoe kwenye uchumi huo. Uchumi wa kula kulala ni hatari. Tukatae wana wa Mungu. Tunapitia kwenye maisha hayo na yajua vizuri. Uchumi wa kula kulala una na maisha kulala njaa humo humo ndani. Mvua imenyesha unaikemea. Unaenda kwenye mashine wanakosaga unaokota mahindi kama Esther. Unakula masazo. Haujatoka familia hili. Eliya kara akarara, akaamka, akaamshwa mara ya pili, akaambia hiki cha pili hiki mwanangu cha maisha. Alipoinuka akapewa chakula cha pili. Hiki ndicho naita chakula chenye uchumi akiba. Sema amina. Chakula cha pili kimebeba kesho. Siku 40, miaka 40. Nasema siku 40 sasa na miaka 40. Kwa Bwana anakwenda kukupa uchumi wa siku 40. Bwana anakwenda kukupa uchumi wa miaka 40. Kuanzia sasa utakuwa na uchumi wenye akiba miaka 40 mfululizo. Pokea kwa jina la Yesu. Akatembea kwa nguvu ya kile chakula, akatembea kwa nguvu ya ile biashara, akatembea kwa nguvu ya yale mapato, akatembea siku 40. Uwezesho uliwekwa ndani ya chakula. Oh, la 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 la. Ufadhili uliwekwa ndani ya chakula. Msaada uliwekwa ndani ya chakula. Kabla hajala hakuwa na nguvu ya kwenda. Alipokula akapata nguvu. Unaelewa? Kwa Mungu tunapomuomba akufadhili, maanake atakuletea msaada kwenye kipato chako cha kila siku. Anakwenda kukiempower, kukigeuza kiwe ni kipato cha akiba.
Kwa leo kuna sahani la pili unaondoka nalo. Nasema leo kuna sahani la pili unaondoka nalo. Nasema leo kuna sahani la pili unaondoka nalo. Ulizoea ile ya kula kulala, sasa hakuna kula kulala. Bwana anataka uweke akiba. Nasema Bwana anataka uweke akiba. Kwa Elia akaweka akiba. Nisikilize. Nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri. Inuka ule ya kwanza ni kipato cha kawaida. Inuka ule wa pili ni kipato akiba. Elia akiba. Kwa lazima kanisa tuwe na mfumo wa kuweka akiba. Lazima kanisa tuwe na mfumo wa kuweka akiba. Tusile vyote wala tusitapanye mali. Kwa ili Mungu akusikizishe, kuna kweli zifuatazo. Kweli ya kwanza, ili Mungu akusikizishe kwenye mfumo wako wa uchumi na wa kuweka akiba, kuna kweli zifuatazo. Kweli ya kwanza. Kweli ya kwanza, usile vyote. Kipato chako unachokipata kiwe kidogo kiwe kikubwa, ndani yake weka akiba. Mgeukie jirani yako mwambie usile vyote. Mithali 6 mstari wa 6, usile vyote, usile vyote. Mstari wa 6 hadi wa 8. Biblia inasema mtafakari chungu hana akida wala kiongozi, lakini hujiwekea akiba wakati wa mavuno. Baba mama, una nguvu leo, naenda kazini, weka akiba, ndio wakati wa mavuno. Siku zaja utazeeka, huwezi kwenda kazini, weka akiba sasa. Kujifunze wana wa Mungu kuweka akiba, na kama una akiba ni dhambi. Kweli ya pili, usitapanye mali. Usitapanye mali. Kipato unachopewa hakikisha unapunguza matumizi yasiyo ya lazima. Kuna watu hapa wana miemko, wana matumizi yasiyo ya lazima. Hapitwi na fashion ya nguo, hapitwi na fashion ya nywele, utafikiri mwana mitindo. Marko sura ya 6 mstari wa 34 hadi 44. Hapo naona Yesu, walikuwepo samaki na wale mikate, akaibarikia ile mikate ikaongezeka, wakaopewa watu wapatao 5,000 wakala. Biblia inasema walipomaliza kula, Yesu akawaamuru waokote masazo, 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 reserve, masazo, reserve, kwa lugha nyingine akiba. Wakaokota masazo vikapu 12. Watu waliolishwa wale walikuwa wanakula kwa sababu vipo wanamwaga. Aliyevileta akaanza kuvikusanya tena. Inawezekana kwenye familia yako na waraji tu, mtoto wa shangazi, mtoto wa mjomba, mtoto wa nani, wako pale kama unafikiri unaendesha shule, wamekuja kula. Sikwambii wafukuze, kuna wengine wamekuja kula. Kwa usilazimishe. Biblia inasema mtu atamwacha baba na mama yake, ataenda na mkewe. Ndugu zako wanatafuta nini kwenye ndoa yako? Andiko umelipata wapi? Kijana ameoa, binti ameolewa, wanakaa wawili. Hujasikia vizuri? Mnakaaga wawili. Biblia inasema mtu ataacha. Ngoja nisome maandiko, sitaki. Unapooa kijana, binti unapoolewa, nenda wewe. Huyo kijana akuoa familia na huyo dada akuolewa na ukoo. Mnaleta matatizo mengine, watu wanakaa wamevimbiana mpaka wanaenda jehanamu wamevimbiana. Mtu amebanwa, hana mahali pa kupumulia. Umejaza watu usigi nani nani wa nini? Kama mdogo wako msaidie akiwa kwenu, kama ni mama yako msaidie akiwa kwao. Pande zote mbili ngoma draw. Ukiacha wa kwangu na wa kwako wabaki. Maana wajua nyinyi upande wenu mnaleta, upande wa kwetu wachawi. Baba yangu mbaya, mama yangu mbaya, mama yako mzuri. Unaambia mama yangu mchawi wakati wewe mwenyewe nimekuonaje? Si mama kaniroga vizuri mpaka amekuona wewe. Kwa mama angekuwa anaroga ningekuonaje? Kaniroga vizuri. Wala mimi sina ajenda. Ukiniambia mama yangu mchawi ndo nakunywa maji. Kwa nitakwambia mke wangu, mama yangu kaniroga vizuri mpaka nimekuona wewe. Oh my God, mama mzuri sana, anajua kuroga. Sipotezi muda wa kuanza kumnunia mama yangu. Na mama yangu, mama yangu. Huwezi ukamrogesha mama yangu na ukamrogesha baba yangu nikakubali. Karogeshe wa kwako. Lakini inawezekana kuna mwanaume hapa amemnunia mama yake, kamnunia baba yake, kisa mke wake kamwambia baba yako mchawi, mama yako mchawi. Kama angekuwa anakuroga angekula nyama ukiwa mdogo. Ni ujinga tu wa mapato. Unafikiri ukiwa hapo ukimfungia vioo hawezi kuua kama ni muuaji kweli? Una nguvu gani wewe ya kumshinda mama yako baba yako? Mambo kipuuzi pia mengine. Nakuja na midomo mirefu. Ukiwaleta vibaya vibaya wanawarogesha. Akikaa nyumbani kule mtakatifu, ukimleta kwenye nyumba mchawi anaanza kumuota. Kumbe anataka aondoke. Sema amina kwa jina la Yesu. Hamjaelewa? Watu wanaotaka ndoto nyingine za mazingaombwe. Tuulize sisi ambao tulichumbiwaga kanisani. Binti analala anakufuata na barua anakuambia nimekuona kwenye ndoto, naambia tulia na mimi nitakuona baadaye. Mimi niliandikiwa barua mchumba, barua ndefu kurasa 6, kaniona. Na mimi nikamwambia usipate taabu, nikikuona nitakwambia. Mpaka leo sijawahi kumuona. Sasa huyo ukimruhusu atoe unabii sana kutolea unabii.
Anakutamani tu. Anatamani aolewe na wewe, anaingia kwenye mambo ya kiroho. Si ungesema tu bwana I love you so much. Amani iwe kwako. Tupo kwenye somo la akiba. Kwa usitumie mali vibaya. Kwa mojawapo, punguza matumizi yasiyokuwa ya lazima. Unapokuwa naanza maisha, jipange. Kwa Yesu akasema okoteni masazo. Mungu anakupa kipato, unakula chote, una kasoro wewe. Lazima tuwekeze akiba. Mchungaji, tunafanyaje? Kanuni kweli ya tatu, wekeza akiba kwenye mfumo faida. Usiweke akiba yako kwenye kibubu. Usiweke akiba yako kwenye kibubu, weka akiba yako kwenye mfumo faida. Luka 19 mstari wa 12 hadi 27. Biblia inamtaja mtu mmoja anaitwa Kabaira, mwekezaji. Aliwapa watu mitaji kwa kadiri ya uwezo wao. Luka 19 mstari wa 12 hadi 27, kuna Kabaira mwekezaji. Lakini katika wale waliopewa mtaji, mmoja akauchukua ule mtaji akautia kwenye kibubu. Yule aliyekuwa amempa mtaji aliporudi, Luka 19:23, akamwambia huyu bwana, akaanza maneno ya kejeli, najua unakusanya usikotawanya, unavuna usikopanda. Akamwambia sawa, sio tatizo. Ungechukua fedha yangu iliyo yangu ungeipeleka kwa watoa riba. Luka 19:23. Kwa anapotaja riba maana yake profit, faida. Kwa lazima uweke akiba yako kwa watoa faida. Wakaficha wapi? Kwa watoa faida. Wakaficha wapi? Kwa watoa riba. Bwana anataka tuwekeze kwenye mfumo unaotengeneza faida, sio hasara. Kwa hiyo usizike akiba yako kwa kuiweka kwenye kibubu. Wekeza kwenye taasisi zinazotoa faida. Andika hilo neno, wekeza kwenye taasisi. Mshtue dada anayelala na hana akiba. Anaona hivi naongea mchungaji, anaongea vya mwilini. Wale wakoma mnao waimba waliweka akiba wapi? Wakaficha kwa watu wa riba. Mhubiri sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 6. Ifungue hapo, kuna vitu vya kujifunza vingi hapo. Mhubiri 11. Huu ni mkate ulioshibishwa. Mhubiri 11, weka akiba. Bwana anasema tupa chakula chako usoni pa maji. Maana yake weka akiba, maana utakiona baada ya siku nyingi. Wagawie sehemu watu 7 hata 8, maana hujui baa gani litakalokuwa juu ya nchi. Kama vile wewe usivyojua njia ya upepo ni ipi, wala jinsi mifupa ikuavyo tumboni mwa mjamzito, kadhalika hujui kazi ya Mungu afanyaye mambo yote. Asubuhi panda mbegu zako, wala jioni isizuie mkono wako, kwa maana wewe hujui ni zipi zitakazofanikiwa, kama ni hii ama ni ile, ama zote sawa sawa. Nisikilize mwanangu, unapoweka akiba, akiba yoyote inatawaliwa na sheria ya muda. Anasema tupa chakula chako usoni pa maji, maana utakiona baada ya siku nyingi. Maana yake huo ni muda. Kwa unapoweka akiba usiwe na haraka. Unaweza ukaweka akiba ya miaka 10, ukaweka akiba ya miaka 20, ukaweka akiba ya miaka 30, zote ni akiba. Nilipotaka kujenga hili kanisa niliweka akiba miaka 8. Kwa miaka 8 nakusanya hela ili nipate hili jengo. Mbona sikusema Yesu anarudi kesho nitapanya hela? Niliweka akiba for 8 years. Kwa anasema weka akiba na uweke na muda wa akiba. Usiweke akiba kesho unaondoka na shoka. Oh, mimi na vichomi nataka hela yangu. Hakuna kitu kama hicho. Kama ni miaka 7 ni miaka 7. Kama ni miaka 8 ni miaka 8. Uwe na kichomi usiwe na kichomi, uwe na mafua usiwe na mafua, akiba haiguswi. Kwa mweka akiba lazima uwe na adabu. Ndio maana vibubu vyote vimeishia kupigwa mashoka. Funguo unaziacha huku, unatafuta na nyundo na bisibisi. Umekitengeneza kibubu mwenyewe. Funguo kazikabidhi kwingine. Na wewe mwenyewe tena umegeuka umekipiga nyundo. Kibubu hakijawahi kuweka akiba. Kwa sheria inataka uweke kwa watu wa riba na uweke na muda. Sheria ya pili ni mstari wa pili, Mhubiri. Ugawe sehemu, uwagawie watu 7 hata 8. Mhubiri 11:2. Uwagawie sehemu watu 7 hata 8, maana hujui baa gani litakalo kuwepo juu ya nchi. Nisikilize hapo. Gawa akiba yako, wekeza sehemu 8 muhimu. Wekeza sehemu 8. Biblia inasema 8, wewe unaweka moja. Ziko sehemu 8 ambazo ni lazima mtu wa Mungu awekeze. Sehemu ya kwanza, nunua ardhi, wekeza kwenye ardhi. Nunua ardhi, wekeza kwenye ardhi. Nunua ardhi, weka kwenye ardhi, wekeza kwenye ardhi. Ardhi ina tabia ya kupanda thamani, sio kushuka thamani. Sema amina wapendwa wangu. Wekeza kwenye ardhi my brother. Hata kama ni kijijini kwenu nunua ardhi. Hata kama ni mjini nunua ardhi. Hata kama ni Mwanarumango pembeni mwa mji nunua ardhi. Tabia ya ardhi inapanda thamani. Mithali 31:10, Mithali 31 mstari wa 10 Na wa 16. Mithali 31 mstari wa 10 anasema mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Mstari wa 16, huyu mke mwema huangalia shamba akalinunua. Shamba maana yake ardhi. Dada, nunua ardhi, sio kipande cha ardhi, nunua ardhi. Usilazimishe kununua ardhi ambako ni kwenye mbanano, nenda nje ya mji. Kaka, nunua ardhi, hata kama ni huko ambako unaona leo hakuna watu, nunua. Tabia ya ardhi inapanda thamani, haipungui thamani. Hizi hela za kugeuzia kwenye mfuko mwanangu, hata ungeweka milioni 10 hapa kuja kufika kesho kutwa hakuna. Lakini ardhi huwezi ukaila. Kwa ardhi ni sehemu ya kuweka akiba, nunua ardhi. Huyu mke mwema alinunua ardhi. Wanawake wangapi hapa ambao wana ardhi? Ni wachache. Kazi kuweka ina tu. Mke wa mtu akikuacha, ngoja niwagonge kidogo. Kazi kuweka ina. Weka ina na kipande cha na ardhi uwe nayo. Weka ina, nunua shamba, ndio sifa za mke mwema. Hamjasema amina akina mama mpo? Unaambiwa ardhi inanunua wanaume tu. Wewe mwanamke kuwa na ardhi, unawekeza kwenye ardhi, unaficha akiba yako kule, unatulia. Hauna hela lakini una ardhi. Lakini hizi hela za kutia kwenye pochi zitakwambia ubadilishe mitindo ya nywele. Sizimo kwenye pochi, sikia Amigo chips unaenda unabadilisha. Amshungushungu unaenda unabadilisha. Yaani unakuwa na nywele za kila aina. Ni aina ya misuko, kuna Amigo chips na kamshungushungu. Ni aina ya misuko hiyo. Si una hela? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi wananielewa mpaka hapo? Kwa huyu mama huenda akanunua shamba. Kwa lazima mtu uliyeokoka uwe na shamba. Mtaitikia leo mpaka kesho. Lazima uwe na shamba. Usikae bila shamba. Kama hauna, anza mkakati. Sehemu ya pili ya kuwekeza. Wekeza kwenye kununua hisa za makampuni mbalimbali yanayotengeneza faida na kugawa faida. Nunua hisa. Mithali 31 mstari wa 24. Mithali 31 24 na 25. Anasema hivi: hufanya nguo za kitani na kuziuza, wapa wafanyabiashara mshipi. Nguvu na hadhi ndiyo mavazi yake, anaucheka wakati ujao. Kwa Biblia inasema uwapa wafanyabiashara mshipi. Mshipi maana yake mkanda. Kwa ile akiba yako unaifungamanisha kwa wafanyabiashara, taasisi zinazouza hisa, unakuwa ni mkanda wao. Sio kama unaelewa. Anaposema mkanda maana yake ni akiba. Unawapa wafanyabiashara mkanda, mshipi, orufufu, kwa lugha ya kwetu orufufu. Unajifunga ili to be stable stable. Kwa hapa unapokuwa na hisa, unawapa wafanyabiashara mshipi, wao wanaenda kutengenezea faida, watakupa gawio. Anasema uiona bidhaa yake ina faida, anaucheka wakati ujao. Kwa yako makampuni mbalimbali utayasoma kwenye vitabu vya Miriam Busara huko, na utamtafuta na Busara ndiye anajua mambo hayo ya hisa, anaweza kukusaidia. Lakini mimi kazi yangu nafundisha kutokea kwa wakoma. Waliweka akiba wakaficha. Walificha wapi? Kwenye makampuni ya hisa. Wale wakoma, Wafalme wa Pili 7:8, wakaficha, waliweka akiba. Wakoma wala wakuwa wajinga. Sehemu ya tatu ya kuwekeza, wekeza akiba yako kwenye mfumo unaoitwa vipande. Vipande ni mfumo wa kiuchumi ulioko kwenye nchi yetu ambako watu wanawekeza wanapata faida kama vile UTT. Sisi hapa tumewekeza UTT, tunaitwa wajenzi wenye hekima. Kwa hapa tunakusanya fedha yetu kama wajenzi wenye hekima na tumewekeza sisi eneo hili la vipande. Mwaka jana tumeweka milioni 41 na mwaka huu tunakusanya tunaweka. Sisi kama kanisa, niliwaeleza mwaka jana, lazima tuweke akiba. Tukakubaliana kwa miaka 7, tukajipa jina la wajenzi wenye hekima. Tunakusanya mtaji wetu kwa pamoja kama kanisa, kama taasisi. Na tuliwaambia hawa viongozi wetu watengenezee na mikataba maalum, tuingie kwa fomu. Unaweka hela yako, wanakupa na kipande kwamba hela yako ipo. Tunaweka kwa pamoja, tunamiliki kwa pamoja kama kanisa la mahali pamoja. Tulifanya hivyo na tunaendelea kufanya hivyo. Kuna watu hapa ni wajanja wajanja, hawajaingia kwenye mfuko huo, kisa wanaamini kufa kesho. Na mimi nakutakia kila la heri ufe kesho, lakini sisi bado tunamsubiri Bwana. Mungu achelewi wala wai, anajibu kwa wakati wake. Kwa nini ukubali kufa? Kwa leo nitakushangaa we Mkristo ambaye ujiungi na mfuko wetu wa kanisa, ajitengai na wenzake, utafuta matakwa yake. Kitabu cha Mithali 31 ule mstari wa 18, uona kama bidhaa yake ina faida, taa yake haizimiki usiku, anaweka akiba. Mstari wa 14, anafanana merikebu ya biashara, huleta chakula chake kutoka mbali. Maana yake unapowekeza kwenye mifuko kama hii inayotengeneza faida kila mwaka, kila mwezi wanatupa gawio. Baada ya miaka 7 hatutakuwa watu wale wale waganga njaa, tutakuwa na chakula Chenye akiba ndani. Nikuombe dada yangu, usikae mahali pa wajinga na kufundisha vitu ambavyo mimi naviishi. Narudia, na kufundisha vitu ambavyo mimi naviishi. Mimi sikorogi sumu. Nikisema ardhi, nimenunua ardhi. Somo hili alitufundisha Busara nafikiri 2012, kipande kuhusu ardhi. Nikanunua ardhi. Kienda Mvuti nina eka 10. Kienda Oyoyo nina eka 60, nimenunua. Ukienda Kongowe pale tulipotaka kujenga kanisa nina eka 7. Kongowe nimenunua milioni 25, Mvuti nimenunua milioni 10, Oyoyo nimenunua milioni 40. Nimewekeza hela kwenye ardhi. Narudia pale Kongowe nimenunua 2013 shilingi milioni 25. Nimekwenda nikanunua Mvuti eka 10 shilingi milioni 17. Nimekwenda kununua Oyoyo eka 60 shilingi milioni 40. Miaka hiyo pale nimepima ni viwanja, Mvuti nimepima ni viwanja, Oyoyo ninapima ni viwanja. Kutoka kwenye pori vinakuwa viwanja. Au navyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Sikorogi sumu na kufundisha ukweli. Nikikutajia vipande vya ardhi nilivyo navyo kijijini kwetu vipo. Kuna kimoja sasa hivi tunajenga kanisa, kuna kimoja tunataka kujenga hospitali, kuna kimoja tunataka tujenge shule, kuna kingine tunataka tulime. Viko vipande eka 7, eka 4, eka 2, eka 1 zipo. Lakini wewe kijijini kwenu kwa sababu ulishatoka hutaki hata kukumbuka kwamba kuna ardhi pale serikali ya kijiji. Bwana akamwambia Yeremia, unaona nini? Ukiona ardhi haina maana umeliwa. Na kufundisha uwekezaji. Ardhi unayoidharau leo, nenda kwenu angalia maendeleo yaliyotokea. Weka akiba. Wakoma wakaficha chakula chao. Kwa ninapokufundisha mchungaji, mimi sikutakii mabaya. Kama kuna anayekutakia mabaya lakini sio mimi. Natamani wote tufanane kama mimi ama tuzidi hapa kwangu. Mungu akufanikishe na akupe zaidi. Kufanikiwa kwako ndo kufanikiwa kwangu. Wewe ukifa njaa, mimi nakufa njaa. Wewe ukifanikiwa, mimi nimefanikiwa. Kwa mimi siwezi hata siku moja kukuwazia mabaya. Natamani nimuone kila mtu ana kampuni lake. Natamani nione kila mtu ana maisha yanayotiririka mito ya maziwa na asali. Siwezi kufurahi wewe unalala njaa, mimi nakula, haikai vizuri. Kwa habari ya elimu, tunapewaga elimu. Soma vitabu vya Mwalimu Busara unapata hekima kidogo. Sehemu ya 4 ya kuwekeza, nunua fedha za kigeni. Mithali 31:14 anasema anafanana na merikebu ya biashara, huleta chakula chake kutoka mbali. Fedha za kigeni hizo. Kwa fedha za kigeni kama vile dola ama paundi zina tabia ya kupanda thamani, huwa hazishuki. Kwa badala ya kuwa na akaunti za hela ya kawaida hii ya kwetu, unakuwa na dola. Kuwa na akaunti ya dola. Leo hii ukiweka akiba yako dola labda 100,000 au dola 200,000, huwezi ukajisikia kama milionea. Lakini ukichukua dola 200,000 ukazidisha mara 3,000 ni milioni 600. Ukiwa na milioni 600 kwenye benki, yani unatembea na mikono umefanya hivi, tajiri. Kumbe dola 200,000. Kwa dola inakupa kujihisi kama hauna hela, lakini unazo. Lakini inakupa pia adabu. Huwezi ukaenda kuchukua dola kunywa soda, kwamba leo unajisikia kiu unaenda unachomeka ATM kutoa dola unywe soda. Huwezi kufanya kitu kama hicho. Dola inatumika kwanza, unakuwa unasikia uchungu. Ulinunua kwa gharama ndogo, kwa gharama kubwa, halafu unaichange kwa gharama ndogo kuila, utakuwa unasikia uchungu wa kufa. Kwa hiyo huwezi ukaitumia. Inakupa adabu ya kutomisuse, kutokuwa na matumizi mabaya. Kwa mimi nilinunua dola, nilikuwa napata kasadaka nanunua dola, napata kasadaka nanunua dola, napata kasadaka nanunua dola. Siku tunatakiwa kununua hili jengo, nilitoa dola 150,000. Nilikuwa na uwezo wa kukaa kimya kwamba hakuna, tukaendelea kukaa ukumbini. Kwa miaka 8 nanunua dola. Tumekuja hapa hatuna mfuko wa ujenzi. Unaelewa? Mfuko wa ujenzi uliishia Kongowe, waliokuwepo wanajua. Tumejenga kanisa la Mtongani, pandaa kule Kongowe, kwenda Kongowe hatukwenda. Kwa hapa tulikuja bila bila, lakini ninachokiongelea kilichonisaidia nilikuwa na account ya dola. Nikazichomoa nikalipa. Kwa hiyo miaka 8 nimenunua dola. Na wewe miaka 8 nunua dola. Anza leo mwaka wangapi nenda kuja kufika 30 na ngapi, una miaka mingapi? Kipata hela ndogo, dola moja sasa na shilingi 2100 ngapi? Kanunue dola moja moja unaweka kwenye akaunti yako. Kuna shida gani? Ngaji 2700 wanapokea, kwa nini asipokee? Si hela. Benki haina idadi. Sehemu ya 5, wekeza kwenye nyumba za kupangisha. Jenga nyumba, jenga miji. Uwe na nyumba sio moja, uwe na majumba, unapangisha, unapata kodi. Kuwa na nyumba ni eneo pia mojawapo ambalo unaweza ukawekeza hela yako, kwa sababu nyumba ilipojengwa panapanda thamani, ni kwenye ardhi. Unaweza ukawa unapangisha, lakini baadaye ikatumika nyumba yako kama dhamana benki, ukakopa, ukafanya biashara, inakusaidia. Kwa lazima kuwekeza kwenye maeneo kama hayo. Bwana asifiwe. Mithali 31:27, uangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake, wala hali chakula cha uvivu. Kwa huyu mama mke mwema alikuwa na watu wa nyumbani mwake, anawaangalia. Maana yake yeye alikuwa mwangalizi, ana nyumba zake, anaangalia. Hajasema anaangalia watoto wake, anaangalia watu wa nyumbani mwake, wapangaji. Jamani, Biblia mnaisoma vizuri? Uangalia, hebu nirudie, uangalia sana Njia za watu wa nyumbani mwake. Hajasema uangalia sana njia ya mume wake wala ya watoto wake. Hawa ni watu wanaokaa kwake, wapangaji, anawaangalia, wamefagia, wamedeki, ngoja wakupange zamu. Ndio haya mambo aliyokuwa anafanya huyo mama, uangalia sana watu wa nyumbani mwake. Hapa haihusiani na mmewe, ila mstari wa 28 ndio anaongelea watoto wake, na mstari wa anaongelea watoto wake na anaongelea na mme wake 28. Lakini hapo juu ni watu wanaokaa nyumbani mwake, wapangaji. Kwa lazima uwe na wapangaji dada. Sema amina. Leo napanga, kesho jenga nyumba za kupangisha, sio dhambi. Sehemu ya ngapi? Ya sita ya kuwekeza. Wekeza akiba yako kwa kununua dhahabu, yani vito vya thamani. Hii wanatumia system Wahindi sana. Unaweza kumkuta Muhindi ana dhahabu zake, ana cheni lake, ana mabangili yake ya dhahabu. Wewe unafika anatunza mabangili na cheni, kumbe ile ni utajiri ametoka nao nyumbani kwao. Kwa system hii wanaitumia Wahindi. Lakini wafalme wote duniani wana akiba ya dhahabu. Wafalme wa Kwanza sura ya 10 mstari wa 14 na 15, Sulemani alikuwa na akiba ya dhahabu. Sijajua nchini kwetu, lakini hapa kuna biashara ya dhahabu inafanyika. Kuna masoko ya madhahabu. Unaweza ukaenda sokoni ukanunua dhahabu kwa halali na ukaificha. Wanauza dhahabu vipande vile ambavyo vimeshatengenezwa. Unaenda unanunua, unaweka akiba ya dhahabu baada ya kuweka hela. Ukienda kwenye mabenki makubwa kama benki yetu kuu, wananunua dhahabu kama akiba ya nchi. Kwa sababu huku inawezekana haijazoeleka, lakini ukienda kwa Waarabu, ukienda kwa Wahindi, watu wanamiliki dhahabu kwenye nyumba zao, wametunza kwenye sefu mapande ya dhahabu. Kwa mambo yakienda huko mbele, mtoto anachukua tofali moja anaenda anauza. Kwa kumiliki dhahabu sio dhambi, ni mfumo wa kibiblia. Hamwezi kuamini hilo kwa sababu unajua hapo unachona mapicha picha kama mkoma. Mimi nakuondoa kwenye ukoma. Unaweza kumiliki dhahabu, sio dhahabu ya kuvaa shingoni, kitofali. Unakinunua leo, umepata hela, kitie ndani ya sefu kinakaa. Baada ya miaka 30, miaka 20 unakitoa unaenda kuuza, una hela ya maana. Unakinunua kwa halali na unakitunza kwa halali. Dhahabu ina tabia ya kupanda thamani. Almasi inapanda thamani. Madini haya ya Matanzanite yanapanda thamani. Nunua umiliki. Hawa walikuwa ni wakoma, hawakuangalia unajisi wao wala ugutu wao. Wakabeba dhahabu, wakabeba fedha, wakaficha. Hivi wanafichaje dhahabu na fedha kama walikuwa waijui? Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 8, hawa wakoma walificha dhahabu. Kwa ina maana kwa mfumo wa wana wa Israeli, watu binafsi walikuwa wanamiliki dhahabu, haikuwa nyara ya taifa. Wakoma hawa wakasema, da, shughuli safi hapa. Wakaona tofali la kwanza wakaweka, tofali la pili wakaweka, wakatulia. Waliweka akiba ya dhahabu na fedha. Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 8. Ayubu 28 mstari wa kwanza anasema kuna shimo wachimbako dhahabu. Mimi leo sihubiri umaskini wako, nahubiri utajiri wa Mungu wetu. Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Waza kumiliki dhahabu, waza kumiliki fedha. Na mimi siku moja naomba Mungu anisaidie niwe na kitofali kimoja angalau. Hujanipigia makofi. Natamani. Nilikuwa sijawahi kuwaza kununua dhahabu, lakini nafikiri kuna siku moja nitainunua. Nitaenda sokoni wanakouza kitofali, kama nina uwezo na mimi nakibeba kimoja na kifungia ndani ya nyumba. Wewe uamini, mimi naamini. Mimi na imani kipawa. Impossible is possible. Kama hawa wakoma walimiliki, mimi ziliwe na wakoma kweli? Haiwezekani. Eti dada, uziliwe na wakoma na miguu yako yote miwili ushindwe kumiliki dhahabu? Acha dhahabu ya kuvaa shingoni, huo mkwara ya kumiliki unatia kapu ndani la dhahabu. Waarabu wanamiliki, Wahindi wanamiliki. Sijajua sasa aliyeturoga ni nani. Wangapi wana dhahabu wanamiliki hapa? Bila bila. Mungu atusaidie. Inua mikono yako. Sema, e Bwana, fedha na dhahabu ni mali yako. Kwa sababu ni mali yako, naamini mwanao kuanzia leo nakiri kumiliki dhahabu, kumiliki fedha na vito vya thamani, nitamiliki kwa jina lako Yesu. Ya saba, wekeza kwenye kilimo, kilimo biashara. Wekeza kwenye kilimo, kilimo biashara. Mithali 26:16b anasema uangalia shamba akalinunua, na kwa mapato ya mikono yake upanda mizabibu. Huyu mama alinunua ardhi, hakuiacha hivyo hivyo poli, akapanda mizabibu. Sisi huku utapanda pamba, utapanda kahawa, utapanda vitu vinavyolimwa kwenye hayo maeneo. Kwa ni lazima tuwe na mtazamo wa kuwekeza kwenye kilimo. Bado Tanzania kuna ardhi kubwa. Juzi nilikuwa Mbozi kule Songwe, ardhi yao nzuri, napita kwenye mapori mpaka roho inatetemeka hivi. Mashamba ya kahawa yako madogo madogo sana, kahawa kule inaota kama nini. Nikamwambia Mungu, narudi Songwe, nitakwenda kama mwekezaji, lazima nipate ardhi pale nilime kahawa. Ukilima kahawa eka 300 ukafanikiwa ukapanda eka 300 vizuri, baada ya miaka mitatu na milioni 800. Narudia, ukipanda eka 300 ya kahawa ukalima eka 300, kulima eka moja unaweza ukatumia shilingi 70,000 kwa trekta, unatumia milioni 21, weka na nyingine 10 za kupanda na nini, hata kama utatumia milioni 40.
Wakati umepanda mwaka wa kwanza, panda na mahindi. Ukipanda mahindi heka 300 hela yako inarudi. Wakati umepanda mahindi, panda na karanga. Ukipanda karanga heka 300 hela yako imerudi. Wakati umepanda karanga, panda na maharage. Ukipanda maharage heka 300 hela yako imesharudi kabla hujaanza kuvuna kahawa. Aliyeturoga ni nani? Unakuta mtu analia njaa na ardhi ipo, mapori yanafugwa. Nimeenda Israeli kukutana na pori ni nadra. Nimeenda Uturuki kukutana na pori ni nadra. Maeneo yote ambayo hayana watu yana miti ya mizeituni. Kwa wao wanaweka miti ya mizeituni kwa ajili ya mafuta. Sisi tunafuga ngedere, tunafuga tumbiri, tunafuga nyani na vicheche na mapanyabuku. Nenda Israeli, nenda Uturuki hapo. Nimezunguka Uturuki ile makanisa yote 7 yale. Ukifika pale unagundua kwamba sisi tuna kasoro, tena sio ndogo. Unapita maeneo ambayo yana rutuba, hakuna kinachofanyika. Halafu njaa inatupinda. Lazima wana wa Mungu tuwe na jicho la pili la kuwekeza kwenye kilimo. Wekeza kwenye kilimo, fuga. Wakati unalima huku unafuga. Fuga ng'ombe, fuga vinavyofugika, mpaka sungura fuga. Utashangaa Mungu anayabadilisha maisha yako. Lakini leo hata anayetakiwa kulima anaomba mtaji akafanye biashara. Sio kila mtu hufanya biashara. Kuna wengine mna mpako wa kilimo. Umaskini tulio nao hajapanga Mungu. Kuna wajanja wametuwahi wakatufanya wajinga. Tumejaa mjini na hatuna kazi. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Ya 8, itafute mwenyewe. Kwani si unafanya shughuli? Kwani zote nimezitaja? Nyingine ya kwako. Wekeza kwenye moyo wako. Bwana asifiwe. Ya 8, wekeza sadaka kwa Bwana. Wekeza sadaka kwa Bwana ndio ya 8. Kama ni ya kwanza wewe andika ya kwanza, lakini mimi naipanga kama ya 8. Katika sehemu ya kuwekeza lazima uwekeze kwenye kingdom of God kwa kutoa sadaka za ufadhili. Unaifadhili kazi ya Bwana. Mungu amekufanikisha, unasimama unajenga kanisa peke yako. Alafu unamwambia baba askofu, naomba unipe mchungaji wa kuchunga hapa. Nimeshamaliza tiles, vyombo, furu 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 furu. Kila kitu kimo ndani. Unakabidhi kanisa kwa Bwana, unaambia nimefadhili. Kijijini ulikozaliwa weka kanisa, umewekeza kwa Bwana. Hiyo ni Luka 12:32 na 33. Kauzeni mlivyo navyo mkatoe sadaka. Jiwekeni akiba. Kuwekeza kwa Mungu ni kuweka akiba. Hiyo ndiyo ya 8 ama ya kwanza. Lina, wekea akiba, mshtue. Weka akiba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa usione shida kujenga kanisa. Tunataka makanisa kila kijiji, hata ulikozaliwa, ambako unahisi watu pale wanalala na ungo, wanaamka na vibuyu. Wewe tupelekee kanisa, tupeleke mtu. Vijana wako wana upako hapa, wanaingia darasani wanamaliza, tunawapeleka kwenda kuchunga kanisa. Kienda vijijini makanisa yanaangukiana, watu wanasalia kwenye vibanda, na nyinyi mna hela. Wekeni akiba, sio lazima weke akiba kwa hela kumpa mtu. Jipinde pale mara mpaka, weka kanisa. Kwenu huko Nyanchenche weka kanisa, Mwabarui weka kanisa, Nyampurukano weka kanisa. Unajenga kanisa kwa gharama zako. Kama mtu mmoja anaweza akajenga nyumba yake akamaliza, na mtu mmoja anaweza akajenga kanisa akamaliza. Ni maamuzi. Mimi kijijini kwetu pale najenga kanisa peke yangu. Unaweza ukasema kwa sababu wewe ni mchungaji, sawa. Kwani wachungaji wangapi ambao hawajajenga makanisa vijijini kwao? Hatufanani pia. Lakini mimi najenga lile kanisa, nitalimaliza. Ni utashi wangu, ni maamuzi yangu, nitajenga, nitalimaliza. Kwa akiba ya maana, wekeza kwa Mungu. Kuna wengine mmewekeza kwa Mungu, mmesahau kuwekeza na kwenye mifumo. Ndio shida ya wapendwa. Anaweza kaa anatoa sadaka nyingi, halafu hana akiba kabisa. Yaani anaweka kwa Mungu, anasubiri Mungu azalishe amletee faida. Lazima uwe balanced. Kwa Mungu unaweka kipande, UTT unaweka kipande, kwa wajenzi wenye hekima unaweka kipande, unamuona Jeni hapa anakuongoza. Sio extreme, yani unajizima, yaani kama unatembea kama umekufa vile wakati uko hai. Cha Mungu tunachukua, cha kwako baki nacho. Haiwezekani ukatoa sadaka ambao kabaki una kitu, haiwezekani hiyo. Huo ni utapeli. Tunataka tuwe na Wakristo ambao wana akili timamu. Sio natoa tu, natoa viatu, natoa gauni, natoa. Wewe utakotembea uchi. Lazima uwe balanced. Somesha watoto, tunza familia yako. Usiwe extreme tu, extreme tu, extreme tu. Sababu umeambiwa kutoa basi unatoa tu, unatoa tu, unatoa tu, unatoa tu. Hapana, toa kwa utaratibu. Zalisha sana, toa sana. Weka akiba sana. Una balance mambo. Sikufundishi utoe ili kama ukuibia. No, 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 no. Kikuibia inanisaidia nini mimi? Nataka wewe na mimi tulingane nguvu. Tuzidiane kwenye mambo mengine, lakini kwenye mambo ya uchumi wewe natamani unizidi. Kufanikiwa kwako ndo kufanikiwa kwangu. Mimi siendi kwenye biashara. Mimi niko hapa. Ndio maana nakesha, naomba kwa ajili yako. Sasa nikisha kuombea alafu na wewe ukabaki humu, mimi nataka kufa. Lazima uondoke na Bwana akusikizishe unakokwenda. Bwana akusikizishe unakokwenda. Bwana akupe kishindo unakokwenda. Bwana afanikishe nyayo za miguu yako unapokwenda, ukafanikiwe. Akuletee msaada kutoka juu. Mungu wa Israeli akutegemeze. Kwa hayo maeneo niliyoyasema, ukiwasoma wakoma utaelewa. Wale wakoma hawamo kwenye vile vishindo tunavyoimba, wapo kwenye misheni nyingine ya kiuchumi.
Hakuna sehemu nimewaacha. Walipotoka pale wakatangaza habari njema, jamani sisi sio najisi, leo tunakuja na habari nyingine. Wakasimama kwenye lango wakasema kuna chakula. Watu wakaacha kuangalia ukoma, wakasikiliza neno, kuna chakula. Tumeenda kwenye kambi ya Washami, tumekuta kuna chakula. Jamani mwende mkachukue, mwende mkachukue. Haya, kasome Biblia. Walipowachukua waliwakumbuka, walirudishwa mlangoni na ukoma wao. Lakini wale jamaa wamekaa mlangoni hawana miguu na wana dhahabu. Narudia tena. Walikaa mlangoni hawana miguu lakini dhahabu wanayo. Hujasoma uwe na mali, huna cheo uwe na mali. Hata kama watu wamekudharau, kuwa na mali zako mwenyewe itakupa heshima. Wokovu nimeshasema unaambatana na vitu vinne ama vitano. Nimesema cha kwanza, wokovu unakuletea msamaha wa dhambi, ondoleo la dhambi, unaondolewa magonjwa, unaondolewa mauti. La nne, unaondolewa umaskini. Sisi tulishughulika na matatu, la nne tukaliacha. Na wewe leo nataka ukatae umaskini. Hawa wakoma pamoja na kupata dhahabu, miguu ilibadilika, sio neno ukoma wao. Lakini hapa tunasoma habari ya financial breakthrough. Walipata mpenyo wa kiuchumi basi, na Mungu ndiye aliyekuwa amekusudia upande huo. Swala kutakaswa ukoma ni jambo lingine. Hata kama unaumwa uwe na mali, hata kama hujaolewa uwe na mali, hata kama umeoa uwe na mali. Kuwa na mali ni sehemu ya maisha yako, haifananishwi na ukiroho wako ama kutokuwa na kiroho. Kuwa na mali ni lazima. Kila mtu akiwa na ambition ya namna hiyo, na kila mtu akiwa na mtazamo wa namna hiyo, na haya maneno kaongee na familia zenu. Mimi nimeyapata na nimeyaandika toka saa 4, toka saa 2 dakika 15, nimemaliza kuandika saa 9 dakika 15. Kwa ndio maana umeona lazima yote yaende, na kwa sababu yameshaenda yote, mimi leo nina mambo mawili. Jambo la kwanza, naenda kuombea. Ninaposema naombea miguu, maana nyayo za miguu yako, mimi naombea hatua zako. Mungu akusikizishe. Kuna watu mlipoteza kusikizishwa. Sasa hivi hapa, kama kuna wachawi, kama kuna waganga, kama kuna watu wabaya walizima sauti yako, leo tunakwenda kuwashughulikia. Wala usiwe na wasiwasi, Mungu yuko hapa. Nasema Mungu yuko hapa. Kama ulikuwa umelala, amka umuone Mungu wetu. Aliyenyang'anywa sauti, aliyenyang'anywa miguu, aliyenyang'anywa nyayo, hatua zake haendi. Sasa Mungu anakwenda kupita kwenye nyayo za miguu yako. Utaenda mahali ambapo watu wangedhani huwezi kwenda, lakini wewe utaenda. Sasa ulipoteza sauti, Mungu anakurejeshia sauti. Rudia maneno haya, sema: E Bwana Yesu, leo nasimama mbele zako kwa imani yenye imani, kwa imani yenye kipawa. Bwana, nimeisikia sauti ya neno lako. Leo ninakuja kuchukua hatua. Walifunga miguu yangu, wakafunga nyayo zangu, wakazuia hatua zangu. Leo nimeamini sawa sawa na wale wakoma wanne uliowasikizisha katika ulimwengu wa roho, wakapata faida kwenye ulimwengu wa mwili. Leo natubia dhambi zangu zote na makosa niliyoyafanya toka kwa wazazi wangu hadi kwangu mwenyewe. Wako walioniuza, waliuza nyayo zangu, leo nazikomboa kwa damu yako Yesu Kristo, damu yako ya thamani naipeleka kwenye lango la kabila yangu, na wanyang'anya nyayo zangu, lango la ukoo wangu naipeleka damu, na wanyang'anya nyayo zangu, lango la familia yangu napeleka damu yako Yesu, na wanyang'anya damu ya na wanyang'anya nyayo zangu kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu. Kila wayo walioufunga kimizimu mizimu, we mzimu unayokaa kwenye nyayo, toka kwa damu ya Yesu. We pepo, we jini, Unayekaa kwenye nyayo zangu leo toka. Ee Bwana, naita moto ushuke sasa. Wewe uliyegusa nyayo za wale wakoma ukawasikizisha, nami leo nyayo zangu, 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 leo ninaita kwa damu yako Yesu. Bwana nisikizishe hatua kwa hatua. Walifunga hatua zangu, waliuza hatua zangu, leo na wakataa waganga wa kienyeji waliozima sauti yangu, waliozima hatua zangu, wakafunga hatua yangu kwa kafara na matambiko. Leo ninaapisha kila kifungo kilichowekwa kwenye nyayo zangu. Leo achia, leo achia, leo achia, leo achia kwa damu ya Yesu. Baba, Baba, yuko mtu alifungwa nyayo zake, waliweka vizuio, waliweka mazuio kwenye nyayo, wakasema huyu aendi popote. Leo ninaiapisha familia iliyowekewa mazuio ya kipepo, piga kelele kwa jina la Yesu na uachie. Waliroga nyayo zako, waliroga hatua zako, wakasema uendi popote, uendi popote, uendi popote.